Bwana abariki sana. Lakini wale waliomuona kama wanadamu wanamuona kama yule jamaa, wanamuona kama yule. Bwana abariki sana. Kwa hiyo naomba tuimbe wimbo namba 5. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena, hutuondolea. Tupoza tena, hutuondolea roho iliyoumia alojivika chakula njaa pia, wala tukichoka. Chakula njaa pia, wala tukichoka. Jina hili ni msingi kaongole mwamba kwake ninapata vingi, kwangu ni akiba. Kwake ninapata vingi, kwangu ni akiba. Yesu mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho ni haki, uzima kifoni. Mwanzo mwisho ni haki, uzima kifoni. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli. Nina sifa zangu hizi, Bwana zikubali. Nina sifa zangu hizi, Bwana zikubali. Na utakaponiita, naja kwako Bwana, huko kwako sitaacha kukusifu kweli. Huko kwako sitaacha kukusifu kweli. Amen. Nasema kwamba jina la Yesu Kristo ni tamu kila wakati. Unajua katika ulimwengu huu kuna majina mengi sana ambayo tumeyasikia. Wengine wamekuwa watu powerful, watu mashuhuri, lakini majina yao haijatoshana na jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimpa jina lake mwenyewe. Kwa hivyo akaja kama mkombozi wetu. Lakini kuna neno nataka niongee kidogo. Na nashukuru mwalimu kwa mambo haya alipoanza kuyafundisha toka Jumapili iliyopita. Mimi kuna jambo ambalo nilikuwa nikijiuliza mara nyingi sana, lakini nimeweza kupata jibu. Bwana abariki sana. Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, anasema Mungu 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Amen. Nimekuwa nikijiuliza wakati Mungu alikuwa anaumba, tunajua katika akili yetu ya kwamba Mungu alikuwa ni yeye peke yake. Na alipofikia jambo hili na akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, inamaanisha hapa kulikuwa na vitu viwili vinazungumza. Bwana abariki sana. Alikuwa ni Mungu na pia kulikuwa na nguvu fulani. Sasa mimi mara nyingi sana nimejiuliza, kwani wakati Mungu aliumba mtu kwa mfano wao, yeye na nani? Na brother alipokuwa akifundisha jambo la Sunday akasema kwamba Mungu, tukapata ufunuliwa kwamba Mungu Lake. Aliumba neno lake. Sasa wakati Mungu anasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, mimi jibu nilipata kwamba Mungu alipoumba neno lake akaanza kutumia neno lake, kwa sababu neno lake lilikuwa ni yeye mwenyewe. Bwana bariki sana. Sasa akaanza kuumba kwa mfano wao wenyewe, yeye na neno lake. Na vile mimi ninavyozungumza, na nazungumza maneno yanayotoka kwa kinywa changu na ni neno la Mungu. Bwana bariki sana. Sasa jambo hili lilipata furaha ndani yangu, nikajua ya kwamba Mungu alifanya neno lake na akatumia hili neno. Hapa ndiyo Mungu aliposema na tuwaumbe wanadamu kwa mfano wetu. Bwana bariki sana. Unajua mambo haya yanafundishwa na watu design tofauti tofauti, lakini hili neno ambalo linafundishwa, brother alisema kwamba Jumapili iliyopita kwamba hajawahi pata mahali panafundishwa neno kama hili, kwa sababu ni kweli hata mimi mwenyewe sijapata. Huko nje watu wanafundishwa mambo ya kuwatajirisha watu binafsi. Bwana abariki sana. Na watu wanakubaliana nayo, wanajazana, wanafurahia juu ya mambo hayo. Lakini neno la Mungu linalofundishwa, linapofundishwa neno ambalo ni Mungu mwenyewe, unakuta watu wengi wanachoka nayo. Unakuta watu wengi hawawezi kuendelea na neno lile. Bwana abariki sana. Sasa Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake, yeye plus ile neno lake ambalo aliumba akalitumia hivi vitu vyote. Na tunaona asubuhi tumepewa example nzuri sana. Kirui alipoingia mahali pale akaleta ule mfuko, na sisi tukiwa hapa hatujui ni nini iko pale ndani, lakini ilipoletwa tukajua ni mfuko, na ule mfuko ukawa na sahani ndani yake. Sasa neno la Mungu lilifanya hivi vitu ambavyo tunaviona vikadhihirika, na wanadamu wanaviona, wanasema Mungu aliumba, Mungu aliumba, Mungu aliumba, Mungu aliumba, ndiyo kupitia kwa neno lake. Lakini mimi na wewe tuliumbwa kabla msingi wa ulimwengu kuwekwa. Bwana abariki sana. Yaani tulikuwa katika akili za Mungu na akatufanya katika kiroho, tukaja tukadhihirika katika mwili huu. Bwana abariki sana. Sasa hii inakuja ni baada ya hii kufanyika, sasa hii inaonekana. Sasa Mungu alitufanya ili sisi tupate kuwa dhihirisho ya kazi yake. Bwana abariki sana. Na sisi tupate kumdhihirisha ndani yetu. Unaweza ukamdhihirisha Mungu mahali popote ulipo, sio kanisani peke yake, hata huko nyumbani kwako, huko kazini, kila mahali, ili watu wajue kwamba kweli kuna Mungu. Achana na hizi miungu watu wameweka na kuziabudu na kuziinamia. Tunaye Mungu ambaye ni Roho anayeishi ndani yetu. Bwana bariki sana. Alipokuja katika mwili, ni neno lake lilifanyika kuwa mwili ili tupate kuwa na mkombozi ambaye alikuja kutukomboa. Yaani Biblia inasema kwamba alituhamisha. Bwana bariki sana. Kule kwetu bara kule kwetu bara kuna wakati kijana kama mimi unaishi kule nyumbani, kwanza ile fence ya nyumbani unajenga nyumba pale inaitwa Simba. Bwana bariki sana. Alafu ukishaoa inafika wakati sasa unahama, unatoka pale unaenda unajenga kwako. Bwana bariki sana. Amen. Na mimi nilishahama wakati wale ndugu zangu walikuja kwangu. Sasa mimi nilishahama nikatoka katika ile Simba. Sasa neno la Mungu liko hivi, mahali tulipokuwa katika ulimwengu huu wa giza, ulimwengu ambao haukuwa na nuru ndani yake, Kristo alipokuja ambaye ni mkombozi wetu akatuhamisha. Bwana abariki sana. Tukatolewa hapa tukaingia huku. Yaani ndio ile toba mara moja, sio kila wakati natubu, kila wakati natubu. Unafika mahali unageuka, unaanza kuingia katika ufalme wa mwana wa Mungu, ufalme wa kipekee. Bwana abariki sana. Sasa Mungu alipotufanya kwa mfano wake, aliona mwanadamu alienda njia zake akaingia katika ufalme wa ulimwengu, na Mungu akaona ni vyema wacha nimrejeshe katika asili ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana. Amen. Tumshangilie Bwana. Anasema kwamba alitufanya kwa mfano wake ili sisi tuweze kureflect ile asili ya Mungu, yaani roho yake inayoishi ndani yangu iweze kudhihirishwa hapa duniani. Bwana bariki sana. Amen. Siku moja nilisikia bwana mmoja akihubiri, Kijana ama mvulana anapoolewa anaenda anaolewa na dhehebu nyingine ambayo imani yao sio kama imani yetu. Bwana abariki sana. Sasa tunapata kazi ngumu. Sasa akawa ana encourage vijana kama hapa, kijana unaoa kanisa hapo, usiende kuoa kanisa nyingine, na kama tuko na branches zingine, tunaenda kuoa katika zile branches zingine ambazo ni yetu. Bwana abariki sana. Wanarudi katika yale mambo ya zamani. Bwana abariki sana. Na Mungu alipokuja akatutoa katika hiyo hali, tukatoka katika sheria. Bwana abariki sana. Biblia inasema katika Yohana 1 mstari wa 17 inasema kwamba Torati lilitolewa kwa mkono wa Musa na sheria. Lakini haki, Biblia inasema kwamba neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Tulipotolewa katika huo ufalme, hatuko tena chini ya sheria. Tuko katika hali ambayo Roho wa Mungu ndiye anayetutawala. Tuko katika hali ambayo haki ya Mungu na neema yake ndiyo inatawala. Sasa tunapobadilishwa, tunapohamishwa, tunatoka katika hayo mambo ya zamani, tunaanza kuwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana bariki sana. Na ninapenda sana vile brother alifundisha, akasema kwamba wanafunzi wa Yohana siku moja asubuhi, imeandikwa, walimuona Yohana alimuona Yesu Kristo akipita, akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Bwana bariki sana. Na wakati wanafunzi wako walipomsikia Yohana, Yohana akasema kwamba sasa nafaa mimi nipungue ili yeye ainuliwe. Wanafunzi wa Yohana wakamwacha Yohana wakamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana bariki sana. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha tukiwa wanafunzi wa Yesu Kristo, sasa akili yetu na nia zetu tunafaa kumfuata Kristo ambaye alikuja ili tuweze kuwa na uzima wa milele. Bwana bariki sana. Kwa hivyo sisi tulifanywa kwa mfano wa Mungu na Mungu katumia neno lake kutuumba na tukadhihirishwa hapa duniani kuwa sisi ni kazi ya Mungu, na sisi pia tumdhihirishe Bwana wetu Yesu Kristo ndani yetu na kazi ya Mungu iendelee